Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, tunakutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Pia nia na madhumuni ni kujuzana habari juu ya matukio na mikasa ya kweli ambayo imekuwa ikitufunza kila siku kupitia changamoto za watu. Tumekutana na kijana hapa ambaye yeye aliwahi kupatwa na mkasa wa usaliti wa mapenzi, lakini pia baadaye akajikuta amezama penzini na mwanamke ambaye ni mke wa mtu ambaye alimsababishia matatizo makubwa sana. Kwa hivyo tuko naye hapa na tutazungumza naye, atatueleza ilikuwa vipi, ilikuwaje na mpaka yakamkuta hayo. Bana brother, mambo vipi?
Poa, freshi.
Shwari kabisa.
Kama hapo.
Kwanza kabisa ningependa watu wakujue, unaitwa nani wewe, mwenyeji wa wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka kwanza ukakutana na mwanamke ambaye sijui ulizungukwa na rafiki yako,
Mimi kwa majina naitwa Baraka Junior. Yaani mimi kwa mara ya kwanza haya mapenzi navyojua mimi kama mimi mapenzi, yani mapenzi kuna vitu vingi sana. Yaani kwa demu nilitokea kumpenda. Nilimpenda demu wa rafiki yangu.
Demu wa rafiki yako?
Sasa demu nilipompenda rafiki yangu nilitokea kumpenda kwa sababu nishawahi kumuonaga kwa mara kwanza kabla rafiki yangu, ila demu nilimtongozaga nikapotea naye juu kwa juu tu.
Yaani wewe uliwahi kumuona huyo mwanamke kabla hajawa na rafiki yako na ukamtongoza?
Yeah. Sasa nilipomtongoza demu mimi, yani nilivyoachana juu kwa juu nikapotea naye, yani sikujua yani anatokana nani. Kwa mimi nikawa naishi na mwanangu bila kujua kama demu wa rafiki yangu. Sasa siku mimi niliposikia demu amegombana na mshikaji wangu anamuita Yuzo. Yuzo au Yusuf kwa jina lingine Yusuf. Nikasema so yani nikagombana naye mwanangu, afu demu kisa demu mwenye demu alivyoniambia nimegombana na Yusufu, yani Yusufu kakutwa na mwanamke mwingine.
Yaani Yusufu alifumaniwa sasa.
Mimi nikasema so shida.
Hapo sasa anakuambia huyo mwanamke ambaye kwa wakati huo ni shemeji yako.
Ya shemeji yangu anaitwa Irene. Kwa Irene ananiambia bwana, mimi sasa hivi nimegombana nani? Yusufu. Ila nakumbuka kipindi kile nani Baraka ulinitongoza, yani tukapoteana juu kwa juu, yani tulikuwa yani mawasiliano hatuna, ila kwa sababu yani unaona kama shemeji, lakini kwa sababu mimi kwa sababu nipo mpweke. Sasa nikamwambia kivipi mpweke? Sina mtu, yani ipita kama yani mwezi mmoja sina mtu, yani mtu yoyote. Yusuf naenda kazi kanisaliti kipindi hichi. Mimi nikasema basi sio swala, kwa nini usiwe na mimi japo kipindi hichi hapa mimi tuwe pamoja kwenye mahusiano. Akasema nani Baraka, mbona ghafla wakati na wewe ulikuwa shemeji yangu, hata chochote nani Yusufu kama umenitongoza. Sasa mwana sababu sasa hivi ana mtu wake, hatuhisi chochote, itakuwa kama kawaida tu. Basi akasema basi sawa, ngoja tuangalie. Akanikubalia. Siku zikaenda kwa mahusiano yetu, yakaenda kwa mahusiano yetu, yakaenda kwa mahusiano yetu, yakaenda tukaishi vizuri. Kuna mdogo wetu yani anaitwa Hamidu. Huyo Hamidu yani kuna rafiki yetu na nini alikuwa ndo mtu wa mwisho, yani alikuwa mdogo mdogo tu, yani mdogo janja tu.
Mimi nilikuwa kila ambacho yani kila kitu ambacho nakifanya kwa mwanamke mimi na yeye, yani mimi na Irene tukifanya, anajua bwana ule leo wametoka out, Irene na Baraka wametoka out fresh. Sasa dogo Hamidu anaona wivu. Kuna siku
Huyo dogo Hamidu ni rafiki yenu pia?
Rafiki yetu.
Yeye ni mdogo.
Ni mdogo tu. Anaona wivu kinoma.
Na muda huo sasa rafiki yako kashajua kwamba wewe Irene uko naye, yule rafiki yako ambaye ni Yusufu.
Yusufu mdogo kashajua bwana sasa hivi Irene anatoka na nani? Na Baraka. Sasa basi tena haina shida. Sasa kuna siku mimi demu jipaka naye appointment tuende tukutane Miembe Saba Kibayo. Kibayo Miembe Saba. Tukutane pale twende hata kwenye hoteli moja tukakae tu tunywe tufanyaje tulale. Sasa kumbe mda huo yani Hamidu yani ana mawasiliano na shemeji yake, ndio Hamidu alichukua namba kwa nani? Alichukua namba ya mawasiliano kwa nani? Kwa Irene. Kumbe na yeye nani Irene alishamwambia mwana mimi leo natoka out nani? Baraka. Sasa kumbe Hamidu akanicheki, kaka vipi fresh? Unaenda wapi? Ah, mimi nina mpango kutoka, sema nataka nitoka shemeji yako ne nenda Miembe Saba pale hotelini pale kwenye fly sehemu nikuta. Sasa kaka mbona uko mbali sana? Vipi blaza? Ah, mbali sana vipi? Ah, kwani usimchukue mpeleke hata sehemu za karibu? Yani mnywe vizuri. Sasa mimi sikujua yani tatizo lake nini. Dogo ananiambia mbali sana kivipi? Kumbe dogo mdogo anamwelekeza mchumba yani nisitoke nisinde naye Miembe Saba. Yani kamdanganya maki. Sasa nashangaa mimi yani mpaka saa 8 naambia vipi nani Irene ushajiandaa tutoke? Irene ananiambia ah, Baraka kwa nini yani uko mbali sana alafu mimi nipo na mashoga zangu na dogo zangu uko mbali sana, kwani tusailishe twende hata sehemu za swimming pool tukaogelee. Ah, mimi kasema ah, sasa mbona ghafla umeahirisha hivyo? Ndio hivyo. Mimi kasema mimi kwamba nikamwelekeza hivyo Irene, sikia. Mimi huko napotaka kwenda wewe sawa, haina shida. Sababu leo siku yani tukafurahi sono sio mbaya, ila nyie tangulieni, mimi nitakuja. Akasema basi sawa, mimi natangulia na mashoga zangu na wadogo zangu hawa. Wakaenda sehemu kwa simple wakaogelea. Mimi nimefika pale saa 12 ndio nimeenda, sababu yani naye kaniambia mbona muda umekuja? Ah, nimeamua kuja muda huu sababu muda kuogelea mimi sina muda wa kuogelea, yani sipendagi kuogelea kwenye ma swimming pool. Sasa haina noma. Nani akamwita Shadia mdogo wake, Shadia njoo. Unaona shemeji yenu nani Baraka. Mambo sio fresh, haina noma. Good. Kwa muda huo nani Hamidu alikaa pembeni, yani anatuona. Yani mimi sijui kilichoendelea, bali mimi muda huo mimi niko sipo kuanzia mida saa 9 mpaka saa 11 niko sipo. Kumbe Hamidu alikuwepo kwenye yani kipindi hicho, yani wapo kina Shada, kina Irene, kina nani Priska walikuwa pamoja kwenye muda huo mimi sipo, Hamidu wapo naye. Nikashangaa sasa, mbona muda huu mpaka sasa hivi yani mshaogelea mshakula. Na kula tujala, ila hapa nimekopea nani? Hamidu alinitumia kama kiasi 20,000 madi tumetumia. Mimi kashangaa Hamidu. Hamidu kajua kama nipo hapa.
Nilimwambia kama tunatoka out ila tupo wapi Sami, yani wasema sunshine si sunshine si sunrise ndio tupo. Nikasema basi sawa, shilingi ngapi umemkopa? 20,000, basi poa, mimi kesho mimi nitampa 20,000 yake. Sasa ya noma. Tukakaa hapa tukakaa tukanywa tukafanya tukatulia tukaenjoy. Siku imepita, Hamidu ananiambia vipi brother, vipi wapi? Mimi hapa ndo nageuka na shemeji yako hapa Irene. Na haina noma brother. Ila sema kwamba Irene kama yani yeye mimi kaniambia kama ule wazima hela shilingi 20,000, basi poa, mimi kesho nitakupa. Haina noma. Kesho yake nashangaa, yani picha ambazo tumepigia mimi Irene kwenye simu, Hamidu anazo.
Anazo sasa ulizionaje?
Sasa kuna mwanangu anaitwa Abdalla. Huyu Abdalla ananiambia mwana dogo dogo alijua kama nyinyi mnatoka mnaenda wapi? Mnaenda si wapi? Membe saba kuna ile dogo ndo aliahirisha ile mifumo yote ile aliahirisha, msiende huko Membe saba, mwende Sunrise si Sunshine mkogelee, ila hujaenda. Dogo nani? Dogo Hamidu. Hamidu. Mimi nikajiuliza huyu tanguni yani mazoea yameanza ghafla na Hamidu mpaka kufikia tukio ambalo mimi yani niamua kulifanya, dogo kama kulipindisha kwenye tukio langu. Ndio hivyo. Kwa dogo yani dogo nahisi anamtaka Irene. Anamtaka Irene sasa noma. Kuna siku tupo kwenye sherehe ya mwanangu yani rafiki yetu anaoa. Rafiki yetu anaoa kwenye sherehe. Mimi nipo na Irene kwenye sherehe, nipo mimi Irene, nipo Yusufu, nipo dogo Hamidu. Dula ndo hayupo, Dula ndo katikati bwana, yani boda boda. Yani ile kwenye sherehe mimi nitoka kugombana nani na mshikaji tu mmoja, yani katoka kunitukana, nikagombana naye tu ghafla kwa tamaki za kwa taharuki za watu wengi. Tumegombana. Mimi nikamwelekeza, sikia Irene, Hamidu, yani Hamidu mchukue Irene mpeleke wapi? Mpeleke stendi, mimi nakuja. Afu Dula nitampigia Dula aje ya nini? Atusubiri pale tuchukue bodaboda tuondoke. Basi poa, haina noma. Kwa muda huo yani mimi naambia tangulia stendi waende, wao wameenda kwenye sehemu zao. Kumbe Dula aliwaona kama wameingia kichochoro fulani, wamefanya nini mambo yao fresh wameyafanya. Mimi nikastuka bana. Sasa mimi narudi stendi, nafika hadi stendi siwaoni wale watu. Nampigia simu Irene, Irene simu apokee, nampigia nani Hamidu anapokea. Ameenda wapi? Nikasema sio ngoja nimpigie Priska si mdogo wake nani Irene. Priska nampigia simu kuwa nyumbani hajafika dada Irene. Fika. Basi nikasema nikapigia simu nani? Abdalla boda boda, Dula vipi fresh uko wapi? Mimi nipo stand hapa. Sasa sikia mwanangu, njoo. Njoo maana wa sheli hapa utanikuta hapa mbele hapa. Kakaja, vipi mwanangu baridi. Oh, shemeji yako nani Irene? Anipokee simu afu niliwaacha tangu stendi yeye na nani? Yeye na Hamidu. Kaka.
Mimi nimeona yani Ali nimemuona, Ahmed nimemuona. Sema niwaache, yani niwaache kama nimewaacha wafanye mambo yao, ila kaka ile ni ile sode mwao akuishi naye kabisa kivipi? Yani dogo sasa hivi anatoka nani? Hamidu. Kweli bro, kweli. Hata jambo lako ambalo siku ile ambayo uliopanga uende naye Membe Saba dogo ndo aliharibu, alipindisha yeye ile jambo lako. Nikasema so wangu kweli, kweli ndio shatamaki. Kaja kumpigia simu mara pili nani Irene, simu Irene anapokea. Uko wapi?
Hapo muda ushapita sasa.
Muda ushapita ni kama masaa matatu mbele. Uko wapi? Mimi nishatoka mimi, ila kwa sehemu nipo na Dula hapa nipo. Ya basi mimi Samii, nimeshafika nyumbani muda huu. Nikamwambia ulipita njia gani? Na njia ambayo mimi nimekuelekeza upite wewe upita njia gani? Nani Hamidu kama kunisindikiza hadi nyumbani kwa. Kasindikiza sawa, kasindikiza ndo masaa yote hayo. Masaa matatu. Amna. Sasa haina shida, mimi nikamwambia haina shida. Ila kesho njoo nyumbani. Kweli kesho mida kama saa 4 kaja nyumbani. Mimi nikamwambia kwani lini wewe yani kipindi ambacho umeachana na Yusufu umeachana kwa kisa nini? Kisa Yusufu umemkutana nani? Na demu mwingine. Sasa mbona sasa hivi yani wewe yani ueleweki katika mapenzi yetu, yani miezi miwili tu hapo. Sasa hivi tutakuwa na mdogo wetu wa mwisho hapa Hamidu. Hivi vipi? Yaani si kwamba mimi nilipanga mimi tuna Membe Saba, nani alikwambia tuende nini Sunrise pale? Akasuka. Nini? Nani alikwambia tuende Sunrise? Si Hamidu? Akakaa kimya. Na siku jana nikamwambia bwana subiri ni stendi mimi nakuja. Umeenda wapi na Hamidu? Tumeenda wapi? Si nyumbani. Aya, sawa kama nyumbani masaa matatu. Amna nini? Nisamee mfanyaje? Niambie kile kilichotokea. Akaniambia bwana nisamee Baraka. Sasa nisamee umefanyaje? Wewe niambie tu, wewe usinifiche. Nisamee tu. Nikasema basi sawa, haina shida tu. Wewe tulia hapo, mimi natoka. Na kumcheki nani? Abdalla hapa aje. Abdalla nikampigia simu kaja ghafla tu. Abdalla yani mwanangu mimi yani mimi anipingi kwa sababu yani tumesikuti kwa maisha naye sana, yani tumesikuti kwa maisha fulani hivi ya haso. Aje hapa Abdalla, mwanangu yani vitu vyote ambavyo nyinyi mnafanya mwana Hamidu anajua wewe hapa Abdalla. Akajiuliza huko ajuaje? Yeye mimi sijui kama alijiuliza sijui kafanyaje. Ile kama wasikia. Mimi nafanya maamuzi haya. Wewe kuwa na dogo Hamidu, mimi wewe achana na mimi. Acha tu niwe alone mwenyewe, niwe single. Kama single nitakuwa single, kama Mungu akinibless, yani nikipata mpenzi ambaye anajielewa future yake, basi nitakuwa naye mahusiano. Baraka, nisamee. Kusamesha kusamee, msamaha wangu kuwa na yani kuwa na mdogo wetu hapa Hamidu.
Yaani kumwacha aende huko alikotaka kwenda.
Kumwacha yani kuwa na Hamidu, mimi achana mimi. Yani maamuzi yao ya mwisho hapo. Mimi nikaondoka hapa, nikaondoka kwa ndani nyumbani kwangu muda huu.
Nikamwacha, nikampigia simu Hamidu, Hamidu njoo. Hamidu kaja. Hamidu, kuna mtu wako ndani, mgeni wako yupo ndani. Nikamsikiza yeye dogo. Nikamsikiza mgeni gani? Ah, kuna mgeni wako wewe kama ameingia ndani, nikamkuta Irene. Dogo naye akastuka. Asa lini kaka, asa kaka. Huyu hapa lini simu? Si mgeni wako, mgeni wako, mimi si mgeni wangu. Wewe ni mtu wako sasa hivi mdogo wangu. Wewe kwa naye yani msijifiche mahusiano.
Fanyeni hadharani.
Fanyeni sasa ni kwa yani muwe tu kwenye uhuru. Mimi simtaki Irene. Mimi nimeachana naye. Wewe kwa naye tu. Ah kaka. Kaka mimi nisamehe tu. Yani mimi yani nimetoka yani kama yani nimetoka yani tamaa tu zimeniponza. Dawa nani Hamid ananiambia bwana tamaa zimeniponza tu.
Ndio mwanamke upo kwenye hali gani sasa hivi?
Analia. Analia yani analia sana yani anaomba msamaha.
Manake hapo ni kweli wamefanya kweli.
Anaomba msamaha. Ah, mimi nisamehe. Sasa mimi kwa sababu samehe mbona yani msamaha wangu mimi kuwa ni uhuru kwenye mahusiano yenu. Akaelewa. Waka pamoja yani waka kwenye mahusiano yani ndo mwanzo yani ndo mwanzo kuna yani mapenzi nikastopisha kwa muda. Nikawa single, nikawa single mpaka yani ilikuwa kama mwaka 2022. Nikawa single mpaka mwaka 2023. Yani mwaka mmoja hivi nilichukua ni kwa tamaki ile.
Na baada ya wewe kuwaacha vile, manake waliendelea, yani yule dogo Hamidu na Irene waliendelea, ama ndo kwa sababu siri imeshabumuruka kila mtu akaendelea na maisha yake?
Sasa muda huo ilipogundulika si Hamida akaamua kufanya maamuzi magumu naye dogo. Sasa nani Irene, one achana na mimi. Mimi sitaki kugombana na brother kisa ya mwanamke. Hamida akamwacha demu, demu afanya harakati zake. Demu afanya harakati zake. Hamida akamwacha demu. Demu kafanya harakati zake, yani afa mimi nikasema mimi siwezi kugombana na mdogo wangu hapa Hamidu, na tumetokea yani kwenye maisha fulani ya kutafuta, afu nigombana kisa na demu. Kisa demu nigombana na mdogo wangu Hamidu. Siwezi kuacha mdogo wangu. Sema sababu umeelewa tukio yani mwanifanyia mimi, lakini mimi nakusamehe mdogo wangu. Nimsamehe Hamidu. Na Irene. Irene mnishia kumsamehe kwa sababu yani alikuwa na tamaa.
Okay, yani kwa manake sasa nyinyi wote mkawa mmemwacha mwanamke.
Tulimwacha nani Irene kisa tamaa. Alikuwa na tamaa yani tulimwacha hivyo.
Maisha yakasonga.
Maisha yakasonga mbele tukaishi ndio. Nikaa single mwaka mzima kama nikafa yani niame Kibaha nikahamia maeneo ya Mbagala. Mbagala kwa nani? Kwa sister. Sister yangu alinipokea vizuri. Sasa kunipokea kwenye utafutaji wangu nikutana na rafiki mwingine anaitwa nani? Anaitwa John. John mimi rafiki yangu, yani John kwenye maisha, yani John mimi yani nimekutana naye kwenye kanipokea yeye huko. Ya John yani ni mheshimu sana John. Hivyo kwa sasa kwenye utafutaji wetu mimi na John, kazi zetu sisi mimi na John yani zilikuwa kazi za site.
Sasa eti manake
Site yani kutoka kwenda sehemu kwa machimbo huko, kwenye vifusi vifusi huko.
kazi ngumu.
Ngumu. Kazi ya mwanaume ngumu, sinaelewa tena. Tumeenda kwenye harakati zetu kufanya kazi, nikawa kazi Kazi za site zilikauka. Zimekauka kama yani kazi hamna sana, tuka tupo nyumbani muda wote. John kwao walikuwa wanapangisha vyumba, yani wanapangaji
Nyumbani kwao.
Wapangaji kama wawili tu nyumbani kwao. Sasa wapangaji wawili kuna yani mimi nilikuwa naendaga asubuhi nashinda pale kama asubuhi mpaka mida mchana, mimi natoka naenda kwa sister kwa nikula nafanyaje, naenda mdao yani ndio sina kazi ujue. Naenda vizuri fresh, naenda kwa sister nakula muda sana, narudi kwa John tunapiga story. Sasa John mimi akanipanga mwana nani kaka haraka huko ni yani hapa kwa demu kutoka yani ametoka kuolewa tu mwezi, yani hata mwezi hana, hata wiki hana, ila kaolewa kwa ndani na mshikaji mmoja na mshikaji yani mzee wa kutoka toka site ni za kutoka kwenye magari makubwa, malori wanasema, yani kusafiri na malori nchi za nje, si Kongo, si ya Zambia. Sasa basi fresh vipi kwani? Hamna, yani kuna mchumba ndani mzuri sana, nimetoka kumpenda. John ananiambia hivi, ametaka kumpenda.
Yeye John anakuambia akatokea kumpenda huyo mchumba ambaye ameolewa.
Ameolewa afu mke wa mtu mwana hoja, ametaka kumpenda ghafla. Sasa kwa nini brother mke wa mtu usimwogope? Sasa mimi ndo kumpenda afu mimi nashangaa mchumba ni anielewe tu ghafla. Nikasema brother, wewe mke wa mtu mheshimu basi kwa muda. Mheshimu na mheshimu, sema ndo ile naye bi mkubwa tukaheshimu bi mkubwa yeye kaondoka juzi kaenda mkoani naye kaenda Mwanza huko. Kwa sasa hivi nipo mwenyewe hapa. Vipi unaweza kuhamia hapa nyumbani tukae pamoja? Sasa basi ana noma, mimi nitahamia mwanangu. Si fresh. Yaani kila siku asubuhi tunatoka ndio tunaenda kuzuazua kutafuta nini hivyo kazi za vibarabara, kufanya vibarabara ndogo ndogo za kuifanya tupate kidogo kula. Tunafanya kazi vizuri. Ndio siku hapa mimi nakutana na mchumba John kuniambia, John wana kwa mchumba yule pale ndio ametoka kuamka pale.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza namuona. Anaitwa nani? Anaitwa Hawa.
Anaitwa Hawa.
Hawa. Nikasema sipoa. Sasa na mchumbani kuna na mimi kwa mara kwanza nika mambo poa, mzee magudi vipi? Wewe mgeni, mimi mgeni ndio, yani hapa ni yani hapa sina hata wiki, mlango ondoka tu ghafla. Ama sasa kapigiwa kazi huko wapi, yani kapigiwa na kampuni yake kachukua gari aende Kongo, na kuko na Kongo kwa mnakata hata nini miezi. Hapa nipompweka kuna na hapa kuna ndugu zake anakujaga tu mdogo wake kuja kunisalimia, anachukua chakula na anaondoka. Basi poa, ndiye mkana na mimi yani kama yani ndio mtu muhimu. Sasa basi kwa kuna shida gani? Shida mimi yani mpweke peke yangu, yani nipo peke yangu. Sasa hapa kuna John hapa jirani yako. Yani panga jirani. Yani mwenye nyumba yako si yupo mtu wa
Stori zote hizo mnapiga siku ya kwanza tu kuona.
Siku ya kwanza.
Alikuwa mchangamfu wewe mwanangu.
Mchangamfu na yeye. Sema kiumri kidogo mimi kanizidi. Yani ni mdada tu wakati. Sema mimi mdogo yani na mwili fulani mdogo mdogo tu. Na mwili kama wa miaka 20, afu mimi nikimwangalia kama miaka 25 kwa hivyo over. 25 na kuendelea. Nikasema basi sipoana ina noma, ila mimi kwa sababu hapa mimi nipo kwa muda, kwa sababu John bi mkubwa wake kaondoka, mimi hapa mimi nakaa na John kwa muda tu. Kwa kusaidia kazi, kusaidia saidia kazi kutoa. Basi poa, basi mimi nitakuwa na wewe mgeni wako, mgeni wangu, mimi kashangaa mgeni wako, mimi nitakuwa mgeni wako, basi poa, ina noma. Siku ya kwanza tumekaa. Sasa siku ya pili nashangaa mimi Siku ya pili mimi sipo. Nashangaa John ananicheki, kaka vipi uko wapi? Mimi kwa sister huku. Kwa sister, huyu jirani yangu hawa anakuulizia wewe. Ameniambia hivi, wewe si ulihamia tu hapa ghafla. Sasa bwana kuoni siku mbili. Mimi kashangaa. Kisa kumwambia yani nimehamia tu pale kuna John. John kaka siku mbili yani hizo siku mbili tu hajaniona, yani kamcheki kamuulizia John mimi nilipo wapi? Sasa mimi nipo sema huko mimi nakuja. Nitakuja mama kwa sababu hapa sasa kidogo katoka anasema nimwongezie nyumba hapa funa mdogo ameenda shule. Kwa hapo kama nani madogo wakirudi mimi nitakuja. Basi poa. Kweli mida kama saa 9 madogo amerudi, nikaacha madogo nikaingia nikaenda kwa John. Ile nilivyoenda kwa John nikamkuta Juba ipo nje pale. Mambo poa, mzima mzima fresh. Akaniuliza mbona sijakuona siku mbili afu leo nimemuuliza mshikaji wako ananiambia yani haupo, umeenda kwa dada yako huko. Nisema ndio, nimetoka nimeenda kwa sister kwa siku mbili, yani ipo busy busy kidogo. Yani kwa nini hapa hasa? Kwa hiyo yani unakaa mazima hapa kwa uko kwa sister unakaa mazima au hamna? Sasa kama mazima sababu mimi sasa hivi nipo huku hapa kuna John. Kwa mimi kwa sister yeye akirudiki ndo mimi natoka kama hivi. Kwa hiyo yani umekuwa ashangaa tu ghafla namba umekula mida saa 9. Mimi kama mimi hawa namba umekula muda huu.
Hawa anakuuliza mwenyewe kama umekula.
Kwa mimi shakula toka saa 8 nilipika mwenyewe tu huko nyumbani, nilipika maduka joto nimwacha chakula mimi. Nimetoka basi poa. Wewe upo? Mimi nipo. Leo nipo leo na kuku. Sasa tukawa tuna mazoea hayo. Sasa paka John akastuka, John akanifuata, kaka mbona mwalimu yani ka ghafla na yeye yani kama mchangamfu na wewe afu mimi kaniacha tu. Sasa akasema John mwanangu nani John sikia. John mwenyewe nashangaa tu. Ila wewe ila mimi kumtamani, wewe mtu kumtamani. Kumtaka mchumba. Achana naye. Mungu ametu achana naye wewe tu.
Wewe unamwambia John aachane naye.
Wewe achana, yani huyu mke mtu na ndoa bado mbichi hujui kama yani atakuingiza kwa mtego gani. Kaka amna, mume wake kaondoka kasafiri. Anaambia mdogo John, kaka hapa amna, mume wake kaondoka kasafiri. Hata amesafiri kwa ndugu zake hawaji, ndugu zake mume wake, mashemeji zake hawaji hapa. Wanakuja. Sasa ni kama balaa. Sema kweli mwanangu. Kesho yake asubuhi mimi na John tuna site ya kwenda kuna machimbo tukafukia nini? Tukaingize yani vifusi kwenye vipa vinne. Ile asubuhi nimeweka zangu nje, mchumba naye katoka pale. Vipi mbona asubuhi mnaenda wapi? Tunatoka tunaenda site hapo kupambana sababu mwenyewe na shida kiasi na hela afu sielewi sina mfukoni hata 100. Kwa hapo muda huu asubuhi nitakuwa tu kapambane. Shilingi ngapi kwenye vifusi na kuingiza? Shilingi 20,000. 20? Shilingi 20 tu. 20,000. Asa ila nikwambie kitu. Niambie. Utanikubalia? Nakubalia, niambie. Basi niambie, siongee kama kibaya mimi nakataa, kama kizuri nitapokea. Sikia. Hiyo hapo shilingi 20,000 ambayo unaenda kuingiza wewe, mimi nitakupa.
Yeye sasa huyo.
Hawa ananiambia hivyo. Sema ni John asijue. John rafiki yangu John asijue. Nitakupa shilingi 20,000 yako unataka. Zaidi hata 20,000, hata yani nitakuongezea. Shida nini niambie? Bwana mimi nataka tulale wote.
Muda huo kama saa 2 muda huo. Bwana mtaka tulale wote. Tulale wote. Yaani tufanyeje? Tulale tu. Tufanye mapenzi. Mimi nikastuka kwa nikastuka nini? Mapenzi. Ndio mapenzi. Shida ni bwana. Wewe mimi kamuuliza. Wewe si mke wa mtu.